Ladies and gentlemen, welcome for your beautiful show right now. The Experiment ya Thinkers TV. Mimi ni Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr. Information. Asante kwa ambao wanaendelea kusubscribe YouTube channel yetu kupitia platform ya Thinkers TV. Unaandika Thinkers TV pale, maneno mekundu unasomeka subscribe ya kliki hayo kupata notification kila baada ya post. Na leo tutapiga story mingi sana na Amber Ruty Superwoman. Na kwaje Amber Ruty?
Fresh kama
Kama kawaida eh? Harakati za maisha zinasemaje?
ziko poa sana.
Hivi kwa nini ulijiita Superwoman? Hivi ulijiita uliitwa?
Aka nimejiita mwenyewe. Siku zote unaambia mtu jikubali mwenyewe, usingoje mtu akurespect. Anza kwanza ujirespect mwenyewe, afu watu wengine watakurespect. Lakini ukingojea kurespectiwa utachelewa sana.
Oh yeah. Kwa hiyo kama ujipatie jina la Superwoman.
Yeah, superwoman nimezungumzia kwamba Amber Ruty is a superwoman, yani mimi ni mwanamke jasiri, mwanamke ambaye yani niko strong, yani I'm good, yani no stress, no problem. Siku zote niko care kwa kila kitu ninachofanya is okay.
Oh yeah. Situation gani ambayo uliipitia Amber Ruty mpaka ukajiita the Superwoman? Yaani kwamba hii kwako ilikuwa ni ngumu kweli kweli yani.
Yeah, Amber Ruty kama Amber Ruty nimepitia mambo makubwa sana ambayo yani afanani na umri wangu. Umri wangu ni mdogo lakini mambo ninayopitia yani tuseme kama hayani inabidi wahenga huko enzi hizo ndio inabidi wapitie changamoto ambazo nazopitia mimi kwa kweli napitia.
Yapi Amber Ruty, yapi? Kwa mfano labda unaweza kutuambia kuna kitu ulikipitia kigumu kiasi cha kwamba ni ukasema kweli hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Ya changamoto zingine binafsi siwezi kuzungumzia hapa haija official ambazo zipo private, lakini kuna changamoto baadhi zinaonekana kwa jamii, watu wote wanaona, mfano naingia Sento mara niko Segerea, yani too much, mara natukana too much, watu wananiongelea sana, si unajua zile, yani napata matatizo, yani napata mitihani ambayo haifanani na umri wangu ya.
Yeah. Amber Ruty, sasa hivi ulipofikia jina lako limekuwa kubwa sana. Haukuwaza hata siku moja kufikiria kwamba nahitaji sasa hivi mimi kuwa mfanyabiashara wa kuleta labda brand yangu kwa bidhaa yoyote ile, unajua?
Yeah, vitu vipo, unajua kila kitu mipango. Haija official yani kuonyesha kwamba hii ni private nimeweka, lakini vipo nani private, lakini public bado sijaweka. Mimi nina malengo makubwa sana na vitu vingi ambavyo vinakuja, nadhani watu wataviona. Sipendagi mimi siku zote nika talk talk too much kwamba naweka mambo yangu hivi kwa kuongea tu. No, no. Mimi napenda vitu vyangu kuweka yani na vitenda. Sio kama kuongea mtu nikaongea nikatoa ahadi afu mwisho wa siku mafans wangu wanaona why Amber Ruty mbona hajatekeleza, anapenda kutalk talk tu afu vitu vyenyewe hatuvioni, yani idea zake zinaongeleka lakini mambo yenyewe hatuyaoni, si unaona?
Hujaitekeleza.
Napenda kufanya surprise ambazo watu wataziona kwamba mimi Amber Ruty kama Amber Ruty the superwoman madam oh, najikubali. Kwa hiyo na vitu vyangu hivi nadhani watu mtaona vitakuwa public, yeah.
Sawa, Amber Ruty umekuwa ukiongea kwa kujiamini sana. Umekuwa ukiongea Kiingereza cha yaani kujiamini kwamba najua na nafahamu ambacho nakiongea. Kiasi cha kwamba watu wengi wengine wanakusema the way ambavyo unaongea wanajua zile, lakini umekuwa unajiamini. Kwa nini imekuwa ni too much kiasi hiko?
Yeah, mimi ni mwanamke kwanza najiamini, kwanza najikubali. Amber Ruty siwezi kushinda kitu. Siku zote unaambiwa mwanamke ukiamua unaweza. Ukiamua kwamba mimi nitafanya kitu fulani, mimi Amber Ruty niwe hivi, fresh yani naweza kwa kufanya kwa kila kitu. Ndio maana najiamini kwa sababu by the way watu wengi hawakutokea kuwa tu labda wapo sehemu fulani bila wenyewe kujikubali, bila wenyewe yani kujiamini.
Oh yeah?
Lazima ujiamini ndipo utafikia muda fulani. Kwa mfano kama hivyo ndio wanasema Amber Ruty anaongea Kiingereza lakini kama anajiamini lakini hakieleweki. Najua by the way ipo siku mimi nitafika huko walikofikia watu. Watu wengi walikuwa wanajua Kiingereza sana, sio nini wameongea. Wametokea huko huko nilikotokea mimi. By the way na mimi pia nitakuja huko kwa walikokuwa wao. Yeah.
No. Nadhani ulishawahi kusikiliza ngoma ya Rostam ya Kijiwe Nongwa.
Yeah, of course.
Kuna mstari alisema kwamba usishangae ukaona Amber Ruty akapewa ubalozi wa kinga. Wakati unasikiliza ngoma na ukaona huo mstari uliuchukuliaje kwa upande wako?
Yeah, nikaona good idea. Kaka zangu Rostam wamefanya vizuri sana ile kazi kwa sababu Kuni bless kama bless kuniambia Amber Ruty atakuwa balozi wa kinga. Yeah, of course mimi niko tayari, naweza nikakuwa hivyo. Unaweza kushangaa project napata kwamba ninakuwa balozi wa kinga na nitaweza kuwakilisha vizuri, kwa sababu watu wengi wanakuwa hawatumii kinga. Kuna wengine hawana mume, wana wapenzi tu, kwa hiyo wapenzi wenyewe kukutana labda weekend and weekend. Kwa hiyo sasa nitavyowakilisha kwamba inabidi mtumie kinga, nitawaelekeza vizuri kiufasaha ili wasikae tu kuwa tu kufanya kitu ovyo ovyo bila kutumia kinga. Yeah.
Na ilishawahi kutokea labda kuna project ya kampuni fulani kukufuata kuambia bwana Amber Ruty, kuna dili hili la masuala ya kinga na stuff like that?
Ya, kuna project nyingi zinakuja, ya kinga bado hazijakuja, lakini project nyingi zinakuja za matangazo ambayo makampuni makubwa, lakini sitaki sana kuongelea ili watu watakuja kujionea wenyewe project nani kampuni gani ambazo zinaniwakilisha mimi, watakuja kuona kwa baadaye. Yeah.
Sasa hivi Amber Ruty anajishughulisha na masuala gani hasa?
Ya, kwa sasa mimi ni mwana music kama hivi watu wanaona, pia ni video vixen, pia by the way nina biashara zangu kama hivi vipodozi, nina losheni zangu na spray zangu ambazo wanatumia wa kiume hadi wa kike. Ya, bidhaa zangu zinaitwa Madam Wo, yani nimejiwekea mwenyewe kama hivi mnavyoona Madam Wo.
Madam?
Mafuta yangu yanaitwa Madam Wo Wo, ndio jina lake.
Kwa nini imekuwa jina hilo Madam Wo?
Ya, ni bless tu.
Yaani lisiitwe labda jina jingine, labda Ruti Beauty fulani ama Amber Ruty Beauty nini, Madam Wo, kwa nini?
Ya, nimejipendelea hiyo AK yangu, AK yangu. Ya, Amber Ruty the Superman, Madam Wo Wo. Kwa hiyo nimeweka project yangu, yani biashara yangu ya Wese iwe Madam Wo Wo jina.
Madam Wo. Na watu ukiangalia mapokeo ya watu imekuwaje?
Yeah. Ya, wamebless kama hivi natuma nani hapa mikoani sana, nje ya mikoa, nikiwa ndani ya Dar es Salaam, wengi wanakuja kununua bidhaa yangu, ziko fresh care, zinapendwa na kila mtu, hata mimi mwenyewe mkiona, kwa sababu picha ya kwanza linaanza, mtu anaweza kanunua kitu bila kuangalia. Mimi mafuta yangu kama hivi mnavyoona, ngozi yangu iko smart, no, iko nyororo, no problem, na umeona skin soft, no pimples, yeah, nice nice face.
Stuff like that.
Yeah.
Sawa bwana, tunaendelea na hii ni experiment ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, kumbuka niko na Amber Ruty the Superwoman, Madam Wo Wo Wo. Vipodozi vyake, lakini kuna biashara za kujishughulisha, anaomba mwanamke ajishughulishe. Habari za kuwa tegemezi sasa hivi kidogo imekuwa ni changamoto. Labda tumalizie malizie tu Amber Ruty. Ukiambiwa labda umzungumzie mtu kama Harmorapa, utamzungumzia vipi?
Yeah, Harmorapa ni mtu mmoja kwamba anapenda kuwa kufanya kazi, yani kuwa care na kazi, lakini Harmorapa hajiamini. Picha linaanza kwanza, hajiamini, hajikubali kwamba unajua siku zote mtu jikubali, amini kitu unachokifanya.
Kwa nini hajiamini?
Harmorapa anafanya kazi lakini bado amekosa confidence, ya hana confidence Harmorapa, ana asili kama ya pressure, ni si uoga, si niseme ya hajiamini bado.
Kiki unaamini kwenye kufanikiwa kwenye kitu, yani kufanya kiki ili uweze kufanikiwa kwenye kitu?
Hapana, mimi siamini kwenye kiki. Yaani vitu watu wengi wanatoka kwamba kiki ndio kila kitu kwenye sanaa. Hapana, kiki sio. Vitu vinavyosababisha mtu mnamuona anapenda sana kiki, sio anafanya kiki, sio vitu vinaenda, hapana, sio kiki, ni nyota ya mtu, Mungu kambless. Unajua unaweza kusema kwa sababu ingekuwa kiki mtu ndo anaweza kutoka. Nadhani watu wengi hata kichaa anafanya kiki. Maana kichaa utamkuta ameenda dampo, amebeba mauchafu, anatembea naye, ile ni kiki. Unaweza kusema ha, mbona huyo ni kiki? Kwa sababu hata mtu yote anaweza akafanya hivi akachukua ile chupi sio akavaa hii kiki, lakini bila nyota huwezi kuonekana. Nadhani watu wengi kibao wanafanya vitu sivyo mitaani, lakini mbona wa kiki? Nyota ya mtu hiyo.
Nyota.
Yeah. Mungu akikubless nyota ujue unatamba mjini. Hapa duniani cha kwanza Mungu akubless ni nyota, kwa sababu unaweza kuwa upo mzuri kiasi gani, lakini kama una nyota au una bahati, no, nothing.
Sawa.
Yeah.
Kuelekea mwisho wa mwaka kumekuwa na baadhi ya watu wengi wanataja listi zao wasanii pendwa. Na mara nyingi wanataja wasanii watano na wasanii ambao mwisho wa siku hawaoni wakifanya vizuri. Kwa mfano leo TID alitaja wasanii ambao yeye kwa upande wake hawaelewi kwenye game. Kwa upande wako Amber Ruty, wasanii gani ambao unaweza ukanitajia watano, yani unaona kabisa hawa yani hawajabadilika wala hawajanikosha kabisa kwenye game?
Kwanza Harmorapa.
Harmorapa. Wa pili?
Yeah. Harmorapa namuona afu sema wengine ndio hapa kama kiki ule. Yaani hata sielewi.
Kuna wengine, kuna watu wazima visheti, mfano kama Dudu Baya. Dudu Baya ni mtu mmoja ni mwenga. Yaani Dudu Baya alikuwa enzi hizo.
Mhm.
Ehe, alikuwa anafanya music enzi hizo hizo za Kienga ambapo mimi hata darasa la kwanza sijaanza eh.
Muda mrefu kweli kweli.
Nakumbuka ni hata akili sijakuwa. Ni muda kitambo sana yule huyo Dudu Baya alivyokuwa anafanya music, alikuwa enzi hizo watu walikuwa wanamkubali.
Mm. Mhm. Mm.
Sababu mimi nilikuwa sifuatilii muziki wake kwa sababu mimi bado akili yenyewe nilikuwa bado sina, sijui mambo maana ya music.
Mhm. Oh yeah? Mhm.
Sasa nimekuja kupata akili, nimekuja kumuona ni anazingua sana. Kwa sababu anafeli, alafu ni mtu mzima kisheti, ukiangalia mtu mzima umri age imeenda too much, lakini anapenda sana kutalk too much, yani anaangalia ni anacheza na vijana wadogo wadogo.
Anafeli. Mm.
Mfano mara nyingi sana anapenda sana kupitia hapa, anapenda sana najua Amber Ruty ni mtu fulani ana nyota fulani hivi, nikimfuata yule akinitaja labda jina lake, wewe hajawahi kuniapproach ila isipokuwa ananiongelea sana.
Hivi alishawahi kukuapproach Dudu Baya? Too much yani.
Yaani too much Dudu Baya na talk too much. Yaani ni mtu mzima Piriton, maana hata kwenye kisheti kapitiliza.
Priton imekuwa mdogo sana alafu mtu mzima.
Yaani Piriton nikimaliza tu Piriton, mwili mkubwa akili ni ndogo. Unajua umesha kumwona mtu yani ni mkubwa lakini akili yake ikaa ni ndogo sana. Yaani afadhali hata na mtoto unaweza kucheza naye.
Hey. Hiyo itakuwa ni mpya. Msanii wa tatu?
Yeah, eh. Msanii wa tatu hapa. Namna nani anazingua zingua ni kama simuelewelewi. Mbona inakuwa ngumu kidogo. Tuseme wengine yani kama siwakumbuki.
Sawa. Nitajie top 5 bora ya mwaka 2019 ambao wasanii unaona kabisa wamefanya vizuri kwenye game.
Sijafuatia fuatia maana siwafuatilii sana. Kwenye game.
Yeah.
Ya wa kwanza Diamond Platnumz, wa pili Ali Kiba King, ya wa tatu nampa Harmonize.
Mhm. Mhm. Nani?
Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Mm.
Wapo vizuri sana, wapo standard kwenye kazi, wanaelewa nini wanachokifanya, wako serious.
Wanne.
Wa nne nampa Vanessa Mdee.
Mhm.
Yeah.
Watano?
Wa tano ninakuja kumpa Lina.
Lina Sanga.
Yeah.
Sawa, hao ni wasanii watano ambao anawaelewa kweli kweli na amefanya pia vizuri kwa upande wake. Hiyo ni listi ya Amber Ruty, the Superwoman, Madam Wowowo kupitia Experiment ya Thinkers TV ameweza kufunguka hivyo. Labda tumalizie tu Amber Ruty. Ukipata nafasi gani unaamini utaweza kufanya mabadiliko kuanzia wewe mwenyewe binafsi, lakini mpaka watu ambao wanakutazama au wanakuangalia? Nafasi gani ambao wasema hii nafasi fulani nikiifikia ama nikiipata, basi kuna mabadiliko ambayo nitaonyeshea watu kwangu mpaka wao?
Yeah, nikiwa mbunge.
Mbunge.
Nikiwa mbunge nafasi yangu itakuwa CCM.
Kupitia chama gani unahitaji kuwa mbunge? Kupitia CCM.
Yeah.
Jimbo gani au wapi?
Jimbo la CCM Kirumba.
Kirumba.
Yeah.
Kirumba iko wapi?
Ipo Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Unahitaji na ushawahi kufikiria kwenda kuchukua fomu? Maana 20 na 20 sio mbali.
Hii ni private.
Mhm.
Yeah, ikiwa official mtaona, kwa sababu mimi napenda kugombea niwe mbunge ili kwa sababu mimi ni mwanamke, wanawake wengi sana tunakuwa tupo makini, kuna mambo mengi yanakuwa yanatuzingua, lakini nikiwa mbunge mimi ndaelimisha sana wanawake zangu wote the Superman Madam Wowo kwamba sisi wanawake tunaweza tukiwa nafasi fulani, lakini hatujapata nafasi. Mimi nitaelimisha wanawake wenzangu kwamba tuishi vipi, tunaonewa, kuna wanawake wanaonewa katika ndoa zao, itabidi nipambanie tuishi vipi. Wanawake tukiamua tunaweza kutafuta riziki, sio kujiboteka kusubiria mwanaume akuletee, mwisho wa siku kesho amekuacha hujui pa kuanzia wapi wala pa kuishia wapi. Unabaki unalia, unajuta, unamlilia mwanaume baba yako, hata babako mwenyewe ulishamwacha kitambo. Unakuja mwanaume tena unamfuata amekukuta ukubwani ambao chumvi ulishakula kwenu.
Hatari.
Yeah, for what?
Of course, Amber Ruty. Ukikutana na Idrisa Sultani, kitu gani ambacho unahitaji kumwambia? Idrisa Sultani, mchekeshaji.
Yeah, Idrisa Sultani na mrespect kwanza, yuko serious na kazi yake, anaamini nini anachokifanya. Ani Blaza boy good.
Experiment ya Thinkers TV tumeikill like that. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information. Asante kwa ambao waliweza kutazama mwanzo mwisho. Usisahau kusubscribe, au sio? Nilikuwa na Amber Ruty, Superwoman, Madam Wowo. Till next time. And before that, big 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 shout kwa Peters 255. Bye.